Sensia mwanangu, ndio hivyo. Mi mama yako nimepitia maisha magumu sana. Nimeshawahi kukaa gerezani, nimefanya kazi za ndani. Kiukweli nimepitia mengi mazito mwanangu. Pole sana mama, lakini pamoja na hayo yote nilikuwa bado nataka kumjua baba yangu. Mama, ni muda mrefu umepita. Ukiniahidi nitamjua baba yangu siku moja, na hiyo siku haifiki. Nina shauku ya kumjua na mimi baba yangu, au kama amekufa basi uniambie mama. Hapana Sinsia mwanangu, baba yako hajafa. Na kwa kuwa umetaka kulifahamu hilo kiundani, nitakwambia ukweli. Mwanangu, utakuwa na ustahimilivu kwa kusikia taarifa yoyote iwe mbaya au ngumu. Utaweza kuibeba na kuipokea. Mama, mimi niambie lolote lile nitalipokea, kwa sababu niko tayari kujua ukweli kuhusu baba yangu.
We bwana Kipara, nimekuajiri kwenye kampuni yangu ya Mkude Transport kwa sababu nilikuamini. Sasa naona unaletea ujanja ujanja, au kwa sababu unajua mimi sijui kusoma na kuandika. Na kuuliza wewe, unajua sijui kusoma na kuandika. Wewe siku tatu nzima mahesabu yangu vipi, mbona siyapate? Sielewi. Hii kampuni jamani, mimi nimeanzisha kwa shida, mjue nyinyi. Msione mtu maisha kafanikiwa, nimetulia hapa kwenye kiti, kuna si mjinga. Nilivyopambana anayejua Mungu mwenyewe. Nimetoka mbali mjue. Nimepiga debe kwenye madaladala makonda. Eti makonda namtaja mheshimiwa. Konta la daladala, unaelewa? Hadi leo nimefikia hapa kwa tajiri. Mwache ujinga na kazi na mpya. Nipe ni mahesabu ya siku tatu. Mkude Transport nione kwenye mjumuisho wa department ya including imeingiza shilingi ngapi. Msinione sijui kusoma na kuandika mkaona mimi mnibia. Hakuna itaweza kunibia hapa.
Bosi, huo ndio ukweli bosi, wala tukufanya utapeli wa aina yote ile. Madereva wana mgomo, kwa hiyo mabasi yako yote hakuna basi lililotoka. Kwa hiyo hesabu ya siku tatu yote hatuna bosi, wala hatujafanya udanganyifu. Unaweza ukafuatilia vyombo vya habari pia ukaona kuna mgomo unaendelea bosi, hatujafanya kazi kabisa.
Mnaandamana kwa sababu gani? Eti mnaandamana. Mnagoma kwa sababu gani?
Bosi, kumekuwa na changamoto kubwa sana ya magari ambayo yanaingia kufanya kazi kwa magendo kwenye ofisi ambazo sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo tunakosa wateja. Lakini jambo la pili bosi, ni swala zima la barabarani. Kamata kamata imekuwa kubwa. Tunajikuta kila safari tunayoenda tunapata hasara kwa kulipa askari njiani, na wewe unadai hela yako ipatikane vile vile. Kwa hiyo tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana bosi.
Okay. Kwa hiyo mmegoma, mnataka mimba. Mgomo wenu mnachogomea gomea nini? Yaani mnachogomea serikali nyinyi madereva mnagomea nini? Mnataka mimba?
Hapana bosi, simaanishi hivyo, ila nimekuja kukupa taarifa ili usije ukaona tulete hesabu ukawa unahesabia. Hapana, hizi siku tatu hatujafanya kazi na tunatarajia huu mgomo hadi mwisho utakuwa ndani ya siku 7 hivi. Kwa hiyo siku 7 nzima tutakuwa tupo kazini bosi.
Okay, vizuri sana. Hamna tatizo. Sasa hizo siku 7 sina shida. Kwa hiyo siku 7 hamna kazi. Mimi nikae bila kula kwa sababu yenu nyinyi mmegoma, si ndo manake? Utaniletea upala uone gose ugali. Tunaelewana vizuri, ulete na mboga. Kwa sababu nyinyi hamwezi kugoma kijinga jinga wakati watu mnataka mahesabu. Tuko katika biashara tumepambana kweli hadi kufikia hapa, mnataka kutufelisha washenzi. Nakwambia hivi, kachukueni magari, ingizeni magari barabarani, yaende Kenya, Kongo, Burundi, Mkude Transport aendelee na biashara zake kama kawaida. Ehe, mambo yangu hayo. Siku hizi sitaki watu wazima. Katoto kazuri kweli kale. Kana rangi ya chokoleti, rangi ya mtelezo, rangi kama yangu, rangi zangu. Ngoja nkatulize niseme nacho. Mimi ndo fataki Mkude sasa hivi. Mejitumisema tunachoshana akili kila siku, tunakuletea matatizo kila siku, nakwambia hakuna utulivu. Mara ulifumanie, mara hivi, bora nichukue watoto wadogo. Hawa ndo wanaanza, ila kuna jela. Nitakuwa makini. Mtoto mzuri, ujambo? Unataka chokoleti au unataka pipi?
God have mercy upon us.
Hapana, mama alinikataza nisichukue vitu kwa watu nisiowajua.
Ah, okay. Mama akakukataza. Mamako mtu mzuri sana, anakulinda na watu washenzi, watu wabaya wasikuharibie maisha yako. Unaonekana bado unasoma, si ndio? Kwanza unaitwa nani na mamako anaitwa nani? Napenda nimjue mamako, shujaa kweli. Anakulinda mtoto pamoja na wavamizi na mafataki kama sisi. Jiangalie mtoto ya. Nakuelewa. Ya kwenye gari mkweli. Unaitwa nani wewe? Na mamako naye anaitwa nani?
Mimi naitwa Sinsia, mama yangu anaitwa Chau.
Chao. Jina kana lijua hilo. Ila atakuwa anafanana. Kwa hiyo wewe ndo Cynthia Roseloke. Hamna shida, mimi naitwa Mkude na Memalasta. Kwa hiyo ingia kwenye gari mtoto, kakupeleke mpelenye mpelenye unaojua wangu. Ingia kwenye gari usitembee, najua nikupandisha gari Cynthia wangu, nikupeleke unakoelekea mbele mbele.
God have mercy upon us.
Tumeelewana? Ingia sasa, nakupa na chokoleti ya maziwa.
Nakwambia hivi we mtoto, msinyanyase kisa mimi naumwa. Halafu kitu kingine, msinyanyase kisa hichi kijumba chenu mlichonipangia. Hii sio nyumba, mnanielewa? Mimi mume wangu alipokuwepo enzi hizo alikuwa na mahela kweli kweli, sio kama mwanaume wako wewe utasemewa na hela. Mnajisifu mna hela, mnanyanyasa. Kwanza niacheni, mkitaka niacheni mimi nife humu humu, msinisaidie lolote. Kunisimanga simanga, kunisimanga simanga kila siku nishachoka. Nishachoka mtoto mwenzenu, niacheni nipumzike. Hivi unajua mama, mimi nachoka sasa. Kwani wewe aliyekusimanga nani? Mimi nimekwambia mama unaumwa, twende hospitali tukapime. Hutaki kwenda hospitali, kila siku unang'ang'ania ukaa nyumbani. Ugomvi wetu hapo mimi nawe uko wapi? Kukwambia twende hospitali. Hospitali si ndio inaosema mtu unaumwa nini, matatizo gani, tujue tunachokishughulikia. Wewe kila siku unaumwa kwenda hospitali hutaki. Hospitali, we unachoniangaliza angaliza kwenda hospitali kwanza nini? Mtu naharisha mara 62 kwa wiki. Maji mwilini sina nguvu. Nakwambia nywele zinanyonyoka na bora nivae kilemba. Nenda hospitali hapo wewe mwenyewe huoni dalili hizo. Unataka kwenda kuongeza pressure au inakuwaje? Majibu mwenyewe ninayo, najua naumwa nini. Wewe cha kufanya nyinyi kama hamtaki mnaona nawakera. Kwanza nisikie nikwambie kitu. Mimi msinione sina ndugu, nina ndugu, unanielewa? Mama bwana, eti una ndugu. Labda donda ndugu. Huyo ndugu ndugu gani? Mi tangu nikujue sijai kumuona shangazi yangu, sijai kumuona mjomba, sijai kumuona mama mdogo, sijai kumuona babu. Na kujua wewe kama wewe. Huyu baba yangu mimi tangu ni mdogo ananiambia kaondoka si baharia, kaenda kutafuta mali Denmark sio Jerumani, hadi leo sijamuona. Wewe mama, acha uongo wako. Mtoto lana suma kawe. Kwa hiyo sina ndugu hiyo mijiwe. Hata kalio lina ndugu yake, ndio maana yako mawili yakaitwa makalio. Mi itakuwa mimi binadamu. Sasa nisikie nikwambie kitu.
God have mercy upon us.
Nenda kwenye vituo vya redio na runinga, katangaze na mtafuta kakaangu, mjomba wako anaitwa Mkude. Tulikujaga mjini mimi na yeye tukapotezana, kila mtu akawa na lake. Maisha yakawa mtanange, mbwinu mbwinuke, mimi sikanifanya ndo nikampata baharia akanioa naye si alikotokomea. Mtafute ndugu yangu, udugu azina yetu tutazikana. Sio wewe mtoto mshenzi ushakuomea makambi. Nitafutie ndugu yangu. Mama, kumbe una kakako. Umesema anaitwa Mkude. Kuna Mkude huyo namjua, alikuwa mlinzi kwenye nyumba yetu. Ila sijui kama ndio unayemsema. He. Mbona mama siku zote hujaniambia kama una ndugu yako? Leo ndo unaniambia una ndugu. Basi bora umtafute ndugu yako ndo akulee akutunze, maanake mimi nimeshindwa, lawama lawama za kijika sitaki. Nitakutafutia ndugu yako nikuletee.
Cynthia Roseloke. Aise, we mtoto una mempo katoto chini ya miaka 18 ila kamenikosha kwelikweli. Vizuri sana. Sasa nisikilize nikwambie vizuri. Umeona zile chocolate nilizokupa zile? Nitakuwa nakupa kila siku ukiona kuja kunitembelea nyumbani afu nakupa na hela kama alivyokupa leo, sawa? Ila usimwambie mtu, unanielewa Cynthia wangu.
Sawa, sasa mimi nataka hela. Hivyo vitu vyote mimi sivitaki, nataka unanipa hela. Ndio maana nikakuuliza unataka nikupe blues, bongo flavor au kisingeli, ukachagua kisingeli. Hiyo inaitwa penzi la kisingeli.
God have mercy upon us.
Kweli hilo penzi la kisingeli. Yaani nakwambia sasa nisikilize nikwambie kitu, unanielewa? Ukiwa unatoka zako shule sasa hivi utakuwa unapitia pale ofisini kwangu, unakaa kwa nje, alafu unajifanyia unapiga piga mluzi, unajiimbia imbia hivi. Mimi nitakuwa naelewa kwamba chini uko yuko Cynthia Roseloke. Nitaacha kazi zangu zote, tunakuja kutulia zetu sehemu ya siri, umenielewa? Natafuta hela nijiachie kidogo, nijirudishie umri nyuma. We mtoto we, kwanza we una miaka mingapi ujue? Yaani mpya sijakwenda jela ujue, sijaweka umakini vizuri na umakini wa department ya usalama na ulinzi. Una miaka mingapi ili tujue naweza kujumlisha nikaongeza ongeza hapo nikakuvusha 18 kusiwe na kesi.
Nani mimi? Mimi na miaka 16.
Hi, Miaka 16. 16 hiyo kesi hiyo kucheza na serikali. Tenda jela. Yue nishai kukaa jela nilikuwa mjampala. Ila kule kuna watu wana hasira kweli na mimi nikisema rudi jela. Waya kina Kipanka hawajaachwa hadi leo. Watanifanya kitu kibaya. Kwa hiyo tugaili leo tunafanyaje? Lakini kugaili haiwezekani kwa sababu ushanchanganya kichwa changu kwenye edeki ya ubongo, medula oblongata. Kwa hiyo wewe fanya mpango tuendelee kufanya mambo yetu kwa siri. Umeelewa sensia losilo kiwango?